In the name of Jesus, fire! Fire! I suppose it's fire! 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 Fire!
Fanya mchungaji wa hichi kijiji. Sasa huwezi kunakimbia hata siku moja.
Adi. Mwalimu Rashidi.
Karibu. Oh, Madam Lucy. Karibu sana. Karibu sana. Karibu ndani.
Asante.
Karibu. Sasa Madam Lucy, wewe nikufuatie kiti ndani hapo.
Sawa.
Eh.
Asante.
Tupo sana. Shuleni wanasemaje?
Uko kimya.
Ndio. Tupo sana. Eh. Endeleaje?
Safi jambo.
Sawa.
Nina muda sikuoni shuleni.
Ndio.
Nimekuja hapa kujua nini tatizo, maana kuna siku kama tatu hivi hatukuoni shuleni. Hatuna ruhusa yoyote kuhusu wewe na sijajua nini kimekukuta.
I say madam, ni hatari sana. Kuna matatizo yalipatikana hapa katikati.
Ndio.
Sikupata hata nguvu za kuja shuleni kwa sababu kuna mambo yanayoendelea kwenye kijiji hiki mimi nahisi sio mazuri.
Ndio. Ni mambo gani hayo?
Kama unakumbuka kuna kipindi tuliongea shule kuhusiana, kuna mtoto mmoja hivi niliagizaga mazao walete shuleni kwa sababu ya uji.
Ndio.
Si unajua mimi ni mwalimu, ndio nipa kitengo cha watoto, kwa napenda shuleni watoto wanakula.
Ndio. Ndio.
Sasa nikawa nimeagiza waniletee mahindi pale kwa sababu ya kusaga waendelee kunywa uji.
Ndio.
Unamkumbuka kuna kitoto kimoja cha kike hivi, si cha mzee nani nyie mnamuita? Unajua mimi ni mgeni hapa bado shuleni. Aliacha kuleta mahindi.
Ah, yule mjukuu wa mzee Kibunda.
Ndio nikawa ndio nikawa nimemwadhibu yule mjukuu.
Ndio.
Lakini baada ya kumwadhibu alikaa siku kadhaa hajaja shule. Ndipo pale mimi nilipochukua jukumu la kwenda nyumbani. Usiku wake nilipolala.
Ilivyokuwa hivyo.
Pole sana kwa waliokukuta.
Asante sana madam.
Pole sana.
Asante sana.
Sasa unafikiria nini kuhusu?
Ndio. Mimi ninachokifikiria hapo ni kuhama tu hii shule. Hii shule imeshanishinda.
Usiseme imekushinda. Sisi sote imeshatushinda, lakini ni kumwomba tu Mungu akujalie kwenye kazi yako, usije ukafikiria mawazo ya kusema uhame shule wala nini. Yaani ni kupambana. Yaani ni kupambana. Unafikiria sisi sote yalitukuta au huenda wengine yaliwakuta, lakini alivumilia na kumwomba Mungu tu. Kwa mimi siafiki kama wazo la kusema kwamba uhame shule. Hizo ni changamoto tu katika kazi.
Kwa hii hali iliyojitokeza, madam, imeniogopesha kwa kiasi kikubwa sana.
Ndiyo, ni makubwa, lakini inatakiwa uvumilie. Swala la kuhama shule, unaweza ukahama ukaenda shule nyingine ukutana na makubwa zaidi ya haya. Yahitaji moyo na uvumilivu.
Sawa madam, nimekuelewa kwa ushauri wako. Swala lako nitalifanyia kazi. Ikiwezekana kesho tafika shuleni.
Itakuwa vizuri ukifika shuleni.
Odi.
Karibu shemeji.
Hodi baba.
Tuliho baba, tuliho baba.
Eri baba.
Tuliho baba, masumbe masumbe baba kaya, masumbe shemeji ndo karibu.
Asante shemu.
Baba baba.
Eri uri baba. O baba.
Ina afya shemeji alise hangi.
Aise. Za hapa shemu.
Shemeji mzuri sana. Zako nyumbani.
Za siku. Nzuri. Vipi hali yako?
Mimi niko fresh.
Eti.
Na saidi wa jambo.
Tira.
Tila baba. Tila masuka baba.
Tira masuka. Mala baba jashi baba.
Mala baba lema.
Mala baba.
Mala baba.
Kinaeto kigopa ndige matatizo.
Gosha.
Eh?
Kakanipandika nkana.
Ta pole sana baba.
Kini haba saidi bali mhala baba.
Bali mhula baba.
Kino dama.
Bali mhula sana.
Tuliho baba.
Eri baba.
Tuliho baba.
Umune shemeji yako. Ila ajui Kiswahili Kisukuma sasa, anajua Kiswahili tu.
Namona baba.
Sasa kama ukimsemesha Kisukuma ndugu yangu, jua linazama hapa.
Atamane yangu. Yo agomana do. Yo.
Labda mpeleke taratibu ndugu yangu.
Eti shemeji.
Abeshe.
Haujui Kisukuma?
Hapana, mimi sijazoea.
Utajua. Utajua huku ndio umeingia kwa kina Ngosha sasa. Yaani ukisikia Ngosha kwa Wasukuma, ni Wasukuma na maanisha.
Vipi lakini ndugu yangu?
Sawa.
Nasikia umepata matatizo makubwa sana ndugu yangu.
Kweli yalinikuta.
Kwa hiyo unaendeleaje lakini mpaka sasa?
Unene nalimhola obonaga kwilala lyane. Ile shamba wewe si unalijua lilivyo mpaka ulivyo.
Nalimani najisi sogano.
Umeona siku
Ndio.
mara ya kwanza alimwagiza yule nani yule mtoto wake, nikamkuta bana yake anakelua kabisa kwenye shamba langu. Nikamwambia ubebe ulini milango mkuchora ki? Akasema eti ametumwa na baba yake. Ndio tukafukuzana pale.
Tatizo ndugu yangu, yule mzee ni msumbufu sana. Yaani mimi mwenyewe nimeshanisumbua. Si unakumbuka matatizo yalimpata mtoto wangu.
Saidi.
Ndio hivyo. Kwa hiyo ndio maana mimi baada ya kusikia hivi nikabidi niondoke na shemeji yako tuje tukuone ndugu yangu.
Ila huyu mzee huyu, unajua huyu mzee yani ni basi tu. Anajivunia uchawi sana, yani anajidaia.
Yaani sana kabisa.
Unaona kalolo katika pita pita. Siku moja huyo mzee ninatoka shamba aka nyumbani kwangu hapa hapa kabisa, akachuka ndi saa 6 baba nalinga kuilala lyane.
Unaona mke wako niliyokuambia?
Umeona?
Ah, shemeji.
Tukaanza shemeji yangu, tukaanza kujibishana pale. Umeona? Hii mpaka ikafikia sehemu sasa mimi nikapanda na hasira. Tukaanza sasa kugombana na yule mzee. Ikafikia hapa paka ikani nimkate panga sasa. Ile kumkata anafutika. Mara nyuma yangu nakata anafutika. Alikuja kutokezea mbele yangu, shemeji yangu, kilichonikuta mimi. Ninaachile kete.
Nimefikia hatua ndefu.
Obonaga nikajikuta nimepigwa kikumbo. Nikaanguka. Nilikuja kuzinduka kumbe wameniokota tu watu wema. Shemeji yangu wakaniani
Aise, shemeji yangu pole.
Nashukuru sana shemeji yangu.
Ila mimi nimekuja kukuambia.
Pole sana baba.
Tumhe baba.
Yaani tuseme tu kiufupi. Mkombozi wa hiki kijiji kapatikana.
Nani?
Yupo mchungaji Joshua.
Mchungaji.
Mchungaji Joshua. Unakumbuka kipindi mwanangu ameugua na Saidi?
Ehe.
Alikuja akamponya.
Bebe.
Paka saizi mwanangu, yani yuko vizuri kabisa.
Nakikwanka napaka ni ali mhola.
Sasa shemeji, iko hivi.
Ehe.
Jumapili kuna kongamano. Mimi nakuomba tu shemeji yangu. Jumapili mapema naomba ufike kanisani. Mimi nitakuchukua nitakupeleka kwa mchungaji nani Joshua. Tutakuwa wote pale na waumini. Mambo yote yataisha bwana shemeji yangu. Yaani hata usiwaze.
Mimi sipajui sasa.
Saizi mkombozi wa kijiji yupo. Na huyo mchawi anajifanya kwamba ni mchawi. Amezidi wengine. Saizi tuna mchungaji Joshua anaponya na kuokoa.
Ndio maana ndio anatuonea kabisa, si anajidai uchawi.
Yaani baba gete.
Hapana kwa kweli.
Yaani una mlango niyo. Mchungaji uno ngosha yani otambijije no mzee. Yaani tulikulomba sana Jumapili. Uize do akaya tukubuka nushemeji yoko tuja mpaka pakadi mchungaji uno tukituka tumameho i maombi tite ginehe tumalagete. Umesikia Mama Saidi?
Ndio mume wangu.
Jumapili hata kama nikichelewa kidogo mimi kufika nyumbani, kama nilivyokuambia, umsubirie shemeji yako mpaka afike.
Ndio. Sawa mume wangu, nimekusikia.
Ndiyo. Kwa hiyo natakiwa ufanye hivyo.
Hamna shida. Sawa.
Tuliho baba lulu kanisa baba.
Yani baba nakushika tu baba ama tatizo kana ya uhamba kana kupelera he baba.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Amen. Sasa tunaenda kumsifu Mungu kwa pambio fupi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baada ya hapo tutaendelea na kusikiliza neno la Mungu. Amen.
Amen.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana.
Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Wengine wameona majumba ya kisasa, lakini mimi nasema nimemuona Bwana. Haleluya. Haleluya. Amen. Tukae.
Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi ndugu zangu wapendwa, namshukuru sana Mungu siku ya leo kutembelewa na mgeni ambaye ni mwalimu. Ameona hana budi kututembelea, japokuwa alifika nyumbani kwangu tukaongea mawili matatu, lakini kaona ni vyema aje awasalimu wapendwa katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nipende kuchukua nafasi hii kumkaribisha ili aweze kujitambulisha kwa wapendwa. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mwalimu, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa katika Bwana, imenipendeza leo kuabudu na nyinyi katika kanisa hili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi wapendwa, nisipoteze muda, nadhani sasa ni wakati wa kupata neno la Mungu. Ni wakati wa kupata chakula cha Bwana ambacho ndo kila siku kinatukutanisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi niende moja kwa moja katika maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu yanasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Lakini ukienda katika upande mwingine, maneno ya Mungu hayo hayo yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unafikiri kwa nini Mungu ameamua anene na sisi siku ya leo? Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Haya maneno ni ujumbe tosha kwa kanisa la Mungu. Mungu anaendelea kutukumbusha juu ya maneno yake matakatifu kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Haya maneno yana sababu kubwa sana kwa mwanadamu, hususan sisi wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo katika hichi kijiji tunaangamia, tunapotea kwa sababu tumekosa maarifa. Tunalogwa, mara tulazwe shambani, wengine walazwe makaburini kwa sababu hatuna nini? Maarifa. Kwa hiyo ukimcha Mungu unakuwa ndio chanzo cha maarifa. Sasa Nataka tusimame ili tuende mfuatishe maneno nitakayokuwa naongea ili tuweze kuzikemea hizi nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, simameni juu. Fumbe macho. Fatisha kile ninachokisema. Sema: Baba.
Baba,
mimi mtoto wako nimekuja mbele zako, ninamkana shetani, na kazi zake zote katika ulimwengu huu, Baba yangu, na Mungu wangu, uketie mahali pa juu palipoinuka,
Mtoto wako, nimekuja mbele zako, ninamkana shetani katika ulimwengu wote. Baba yangu na Mungu wangu,
uketie mahali pa juu palipoinuka.
Naamini Mungu, utaenda kunisimamia, Naachana na kazi za ibilisi,
Naamini Mungu utaenda kunisimamia. Naachana na kazi za ibilisi.
Kuanzia leo, nazikataa, nazikemea, katika jina la Yesu,
Kuanzia leo nazikataa, nazikemea
Katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu, katika Baba yangu, Mungu wangu, endelea Mungu, kunitembelea mimi,
Mungu wangu, endelea Mungu
Kunitembelea mimi
katika nguvu zake zote, Baba yangu, naamua sasa, Mungu kunilinda mimi na familia yangu Katika ulimwengu, linda familia yangu, linda watoto wangu.
na nguvu zake zote. Baba yangu, naamua sasa, zote.
Bwana Yesu, amen.
Mchungaji, naona unaendelea kufanya vitu ambavyo nilishaga kukataza. Hivi unachokitaka kwangu ni nini?
Mzee, mimi naona wewe unanitafuta kwa sababu huna mamlaka ya kuweza kunizuia kutenda jambo lolote katika hichi kijiji. Mungu pekee ameweza kunipa mamlaka ya kuwaokoa watu mbalimbali ambao wanapata mateso katika hichi kijiji. Hivyo wewe huwezi kunizuia kwa lolote.
Katika siku ambayo umenikasirisha ni leo, kuwaona waumini pale kanisani wamejazana. Mchungaji, tutaendelea kukosana, tutaendelea kukosana mchungaji.
Mzee wangu, hata Mungu kuna wakati kondoo huwa wanapotea, lakini anaona bora waache kondoo walioko zizini akamtafute kondoo huyu mmoja aliyepotea. Mzee wangu, umepotea. Mungu anakuhitaji. Mungu anakupenda. Ndio maana unakuta mara nyingi tunakutana mimi na wewe tunaongea kwa sababu Mungu anakupenda. Rudi kwa Mungu mzee wangu. Ndio ushauri wangu.
Mungu ananipenda. Ushukuru leo sijatembea na zana zangu. Ungeona leo.
Mzee, mimi naomba sasa nikuombee kwa sababu naona unaongea mambo mengi. Mungu anakupenda, amini hivyo. Baba, katika jina la Yesu, badilisha kuwa kondoo mwema ambaye alikuwa amepotea, sasa umemrudisha zizini. Amen. Jesus! In the name of Jesus, fire! Fire! I support the fire!